Hayo yamesemwa na Mchungaji Ezekiel Mwandugulile wakati wa ibada maalum iliyofanyika katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Konde, ikiwa ni sehemu ya harambee ya ndani ya kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo jipya la kisasa la ibada, ambapo Mwandugulile amesema kuwa ujenzi wa nyumba hiyo ya ibada unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 500, huku akisisitiza kuwa zipo baraka nyingi kwa Wakristo wanaojitoa kwa moyo kumtumikia Mungu.
Kuna watu wengine ukisikia habari ya michango kanisani, wanahama makanisa, anahamia kanisa lingine kule wanajenga. Wewe ni ndege wa angani, unaruka ruka, hujatulia. Tulia na kanisa lako. Wajibu wa kujenga kanisa ni wa nani? Wa kwako wewe. Na nataka nikukumbushe kwamba katika mambo ambayo unatakiwa kuwekeza kwa nguvu zote ni kumjengea Mungu nyumba. Ziko baraka zinazotoka kwenye nini jamani? Kwenye jengo, nyumba ya ibada. Hapa ndipo asili yetu sisi ya imani yetu, kwenye nyumba ambayo ndio asili yetu. Tutakapoondoka na baraka zetu za asili kwenye kanisa letu ni ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati ya ujenzi Ahazi Shuri amesema kuwa sababu ya kuanzisha ujenzi wa jengo jipya zinatokana na hitaji la kuwa na mazingira bora ya kisasa na ya heshima kwa ajili ya ibada, ambapo ameeleza kuwa harambee kubwa ya kwanza inatarajiwa kufanyika tarehe 7 Septemba mwaka huu na matarajio yao ni kukusanya kiasi cha shilingi milioni 635.
Baada ya muonekano wa ujenzi wa kanisa la zamani na muonekano wa ukumbi ambao upo sasa hapa kanisani, imeonekana kanisa limepitwa na wakati, ndipo tukachukua jukumu la kufanya mikakati kwamba tujenge kanisa la kisasa ambalo litaendana na watu wa sasa, kwa sababu kipindi hiki tulicho nacho asilimia kubwa watu wanapenda vitu vizuri. Jambo kubwa tunalolitegemea kulifanya katika kamati yetu ambayo tunayo ya maandalizi ya harambee ambayo tutafanya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025, tunatamani sana kwamba Mungu akituwezesha kwa harambee hii ya kwanza tupate milioni 635 ambayo inaweza ikatusababisha kuandaa msingi vizuri mpaka pale Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Lakini tathmini kubwa tulionayo kwa ajili ya jengo hili ambalo tunategemea kujenga jengo la kisasa, tunategemea kutumia bilioni 3 na milioni 500. Hili jengo litakuwa limekamilika katika shughuli zote na finishing zote zitakuwa zimeisha.
Baadhi ya Wakristo wa ushirika wa Tunduma akiwemo Ayubu Tweve, Irene Mwandugulile na Betty Gaspar wamesema wamejiandaa kwa hali na mali katika kumtumikia Mungu kupitia ujenzi wa nyumba hiyo ya ibada.
Sisi tumepokea mpango huu vizuri kabisa na tumepokea kwa moyo wote, kwa sababu tunahitaji kumjengea Mungu kanisa jipya, kanisa la kisasa ambalo litakuwa ndilo kanisa la kuabudia. Kwa sababu Mungu anasema si wakati wenu huu wa kuishi katika majengo mazuri ya kwenu, wakati huo huo nyumba ya Bwana ikiwa katika hali isiyo salama, isiyo nzuri. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tuko tayari na tuna nia hiyo ya kuhitaji kumjengea Mungu nyumba.
Ninatamani kanisa hilo lijengwe kwa ubora zaidi. Tumejipanga vizuri na tarehe 7 mwezi wa 9 tutakuwa na harambee kubwa ya ujenzi wa hilo kanisa. Lakini pia hapa usharikani tunaendelea na harambee ndogo ndogo, tumejipanga vizuri vizuri.
Kwenye ujenzi huu tumelipokea kwa vizuri. Tunapenda kuabudia sehemu nzuri na sisi tuko pamoja na mchungaji wetu katika ujenzi huu. Tuko tayari kwa namna yoyote ile kuhakikisha tunapata kanisa letu zuri la ghorofa.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, Emmanuel Lulandala, Upendo TV.